Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ili kufahamishana masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Kama ilivyo ada mtazamaji, uko nami mtangazaji wako Mabwana Jumbe. Ninakusihi uungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kufahamu masuala mbalimbali niliyokuandalia siku hii ya leo. Kipindi cha leo mtazamaji kinaangazia uzinduzi wa jopo la kupitia maamuzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ambalo jopo hili limezinduliwa katika ofisi za LATRA zilizopo mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jopo hilo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA CPA Habibu Suluo alikuwa na haya ya kusema.
Tuko katika programu ya mafunzo au semina fupi kwa wajumbe wa jopo la mapitio ya maamuzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini yanayofanywa na management. Jopo hili limeundwa kwa mujibu wa sheria ya LATRA kifungu cha 26, ambapo bodi ya ukurugenzi ya LATRA inaunda hili jopo ambalo linakuwa na wajumbe wanne, wanateuliwa kwa kipindi kisichozidi miaka 5. Wajumbe hawa wanakuwa wanasheria wawili wenye uzoefu wa zaidi ya miaka isiyopungua 10, miaka 10 au zaidi, ni wazoefu katika eneo la sheria. Lakini pia wajumbe wengine wawili wenye uzoefu katika sekta ya udhibiti usafiri ardhini au sehemu ya usafiri kwa kipindi ambacho hakipungui miaka 10. Nao wote kwa pamoja wanakuwa wanahudumia jopo hili kwa angalau miaka 5. Kwa hiyo bodi yetu katika kikao chake cha Februari mwaka huu 2023 iliteua wajumbe wa jopo la mapitio ambao wanakuwa katika nafasi zao kwa kipindi cha miaka 5, na mwenyekiti wa bodi kwa nafasi yake amemteua mwenyekiti wa jopo hili. Wajumbe ambao wameteuliwa ni Bwana Mohamed Mpinga ambaye yeye ni mstaafu ambaye katika jeshi la polisi na alikuwa ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kamanda Mpinga yeye ni maarufu, ni mjumbe, lakini pia ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hii. Pia yuko Bi Asma Sulemani Mohamed, yeye ni mwanasheria mbobezi, pia amekuwa kaimu mkurugenzi kwa muda mrefu katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, na ameshiriki sana katika kuanzishwa kwa LATRA akiwa pale wizarani katika kuandika sheria, pia katika kuandika kanuni. Ni mzoefu wa muda mrefu. Yeye sasa hivi ni mwanasheria mwandamizi kule shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Yupo dada Teresia Clemens Michael, yeye ni mwanasheria pia mbobezi kwa zaidi ya miaka 10, yuko sekta binafsi na anafanya kazi katika law firm ya binafsi, naye ni mjumbe wa kamati hii. Pia kuna mhandisi John Ngaraguza, yeye alikuwa ni mhandisi wa reli, amekuwa katika muda mrefu sana katika eneo la reli mpaka amestaafu akiwa Sumatra, na sasa hivi ni consultant wa binafsi, anajitegemea, mshauri mwelekezi, na tumekuwa tukimtumia katika mambo mengi. Eneo hili lina wataalamu wachache. Kwa hiyo ukitizama wale wanasheria wawili wabobezi wapo, mmoja hasa ambaye kwenye sekta, lakini mwingine ule uzoefu wa jumla wa sheria katika sekta binafsi, lakini Bwana Ngaraguza kwenye eneo la reli, lakini upande wa barabara tuna Kamanda Mpinga. Hapa tumefanya mafunzo ya wao kuelewa sheria ya LATRA, kanuni, lakini tumejikita zaidi kwenye upande wa barabara, changamoto za barabara tunazozipata na ambazo zitafika katika meza yao katika kufanya maamuzi. Pia upande wa reli na upande wa udhibiti uchumi. Kwa hiyo ni zile sekta za udhibiti. Tumewapitisha katika maeneo hayo tukitarajia kwamba itawasaidia wao kupata uelewa wa maeneo yenye changamoto katika mafunzo haya.
CPA Suluhu hakuishia hapo, bali anatueleza kinaganaga kuhusiana na sababu zilizopelekea kuanzishwa kwa jopo hili katika mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini hapa nchini.
Sasa jopo la mapitio, kwani tunasema jopo la mapitio? Inafanya mapitio kwa sababu ni baada ya maamuzi kuwa yamefanyika. Katika kazi ambazo tunafanya kuna kazi za kawaida za kutoa huduma, lakini mamlaka yetu imeanzishwa hasa kwa lengo la kudhibiti huduma za usafiri wa ardhini. Katika huduma tunazodhibiti, inapotokea malalamiko ambayo yanaletwa kwetu sisi management, tunayafanyia maamuzi. Mtoa huduma anaweza akamlalamikia mtumia huduma au mtumia huduma akamlalamikia mtoa huduma. Kwa mfano, mtu anasafiri na basi alafu mzigo wake ukapotea. Sasa ule mzigo unapopotea, anamlalamikia yule mwenye basi kwamba mzigo wangu umepotea na kondakta wake. Wanafika mahali wameshindwa kuelewana, wanatuletea sisi yale malalamiko, tunayashughulikia yale malalamiko na kufanya maamuzi. Au mtu kazidishiwa nauli, akataka arejeshewe nauli yake, alafu hajarejeshewa nauli, akatuletea sisi tukafanya maamuzi. Sasa tunapofanya maamuzi sisi, inawezekana tukawa tumepatia au tumekosea kama binadamu. Sasa yule ambaye baada ya kutoa yale maamuzi, mtoa huduma au mtumia huduma anaweza asiriziki. Asiporizika kwa sababu sisi tumefanya maamuzi, hawezi kwenda mahakamani kutushtaki. Atakachofanya ni kuleta malalamiko kwetu ya, lakini yanakwenda sasa kwenye hili jopo la mapitio. Ndio inafanya mapitio kama maamuzi yetu yalikuwa ni sahihi. Sasa hili jopo likishafanya mapitio yake, taarifa yake inapelekwa kwenye bodi. Bodi sasa ndio itafanya maamuzi kwamba je, management walikuwa sahihi katika maamuzi yale? Kama ni mzigo, ilikuwa sahihi kusema ule mzigo labda ulikuwa na vifaa vya thamani hii, kwa hiyo labda mwenye basi alipe gharama fulani. Kama sisi tumeshatoa uamuzi mwenye basi labda lipa milioni 10, huu mzigo wake ulikuwa na vitu vya thamani ya milioni 10, kwa hiyo mrejeshee milioni 10. Bodi ikapitia ikaona yale maamuzi labda yalikuwa sawa sawa. Sasa bodi ikishafanya maamuzi, maamuzi ya bodi kwa mujibu wa sheria yetu ni kama maamuzi ya mahakama kuu. Sasa yule ambaye kati ya wale wawili mmoja wapo hajaridhika yale maamuzi ya bodi, ambaye pia ameshapitishwa na hii jopo la mapitio, anakwenda sasa kwenye baraza la ushindani kulalamika. Hatupeleki tena kwenye mahakama. Yaani utaratibu ndio huo kwamba, na hivi vifungu tunazungumzia kifungu cha 26, 27 na 28. Ukienda kifungu cha 28 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413 ndio inakupeleka sasa uende kwenye baraza la ushindani, Fair Competition Tribunal, kwamba hujaridhika na maamuzi ya LATRA. Sasa maamuzi yale ni haya ambayo yamefanywa sasa na jopo. Yale ambayo yamefanywa na management hujaridhika nayo yanakwenda kwenye jopo. Kabla hujaenda kwenye baraza la ushindani unatakiwa uwe hujaridhika na maamuzi ya jopo. Kwa hiyo na sisi tukienda kwenye baraza la ushindani tunapeleka nyaraka kuonyesha tulifikiaje maamuzi. Sasa ile fair competition ni kama mahakama ya rufaa. Kule ndo unaenda kukata rufaa ya maamuzi ya mdhibiti. Hiyo hasa ndo setup ilivyo. Na hii kwa ujumla wake tunachosema huu ndo utawala bora katika masuala ya udhibiti. Mtoa huduma ajue utaratibu wa kwanza, anamlalamikia yule ambaye amempa huduma au amemlisha huduma. Wasipokubaliana wanamletea mdhibiti, mdhibiti anafanya uamuzi. Mdhibiti uamuzi wake usipokuwa mzuri, sisi kama management, yule mlalamikaji sasa anarudisha tena kwa yule yule mdhibiti. Kama vile ambavyo ulirudisha malalamiko yako kwanza kwa mwenye basi, kwa hiyo sasa unatuletea tena sisi maamuzi yenu hatujaridhika nayo. Sasa sisi ambao tumefanya maamuzi hatuwezi kuwa tena wa kuyapitia haya maamuzi. Ndio hiki chombo jopo la mapitio. Inaitwa review panel, inafanya mapitio. Maamuzi yake wasiporidhika nayo sasa haya mapitio yanapelekwa sasa kwenye malalamiko, sasa yanaanza kwenda kule kwenye baraza la ushindani, Fair Competition Tribunal. Huo ndo muundo. Na sisi tunaamini kama hii itafanya vizuri, kwa kweli itatuongezea tena hatua kwamba tunafanya kazi kwa weledi, lakini pia tunawatendea haki kila anayepewa huduma na kila anayetoa huduma.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
Mtazamaji, sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413 inazungumzia nini kuhusiana na uundwaji wa jopo hili? Huyu hapa Bi Mwadawa Sultan, afisa sheria mwandamizi kutoka LATRA, akielezea.
Kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413, bodi ya wakurugenzi inaweza kuteua wajumbe wa jopo, na wajumbe wanatakiwa wawe wanne na vigezo vimewekwa kwenye kifungu hicho. Na jopo hili labda kazi zake ni nini? Ukiangalia kifungu cha 27 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413 kinaelezea mtu yoyote ambaye hatoridhishwa na maamuzi ya mamlaka anaweza ndani ya siku 14 tangu kutolewa maamuzi hayo kuweza kuomba mapitio ya hayo maamuzi ya mamlaka. Kwa hiyo ili kuwepo na ule usawa, lazima kuwe na jopo ambalo ni la watu tofauti na wafanyakazi wa LATRA ili waweze kulisikiliza swala hilo. Kwa Kiingereza tunaita impartiality. Hawa watu tunategemea hawakuwepo kipindi cha maamuzi, hawajui nini kilitokea. Kwa hiyo ni fursa ya wao kusikiliza tofauti na sikio lingine ambalo liliwasikiliza mwanzoni. Kwa hiyo ni forum ambayo tunakuwa nayo ili kututatulia migogoro mingi kwenda mahakamani. Kwa hiyo katika chombo hiki mamlaka inasimama kama mjibu malalamiko. Na maamuzi yanayopelekwa hapo ni kwa mfano, imetokea kwamba mamlaka imetoa maamuzi ya kusimamisha chombo kutoa huduma. Tunajua vyombo tunavyovihudumia, mfano mabasi ya aina tofauti, kuna madaladala, mabasi ya mkoani. Kwa hiyo ikitokea baada ya kukupa leseni hujakamilisha vile vigezo vya leseni, mamlaka inaweza kukufungia ile huduma. Kwa hiyo ukiona hujaridhishwa, labda maamuzi hayo unaona yana kasoro kadhaa, unaweza kuomba mapitio ndani ya mamlaka, japo jopo hili limejumuisha watu ambao ni nje ya mamlaka. Utaratibu huu ni wa ndani na lengo ni kusaidia mamlaka ishu zake kusikilizwa na kumalizika ndani kabla ya kwenda mahakamani. Bodi kama tunavyoona kwenye kifungu cha 26 ndio yenye mamlaka ya kuteua chombo hiki au jopo hili, na baadaye wao wanachokiandaa kama jopo tunaita ni mapendekezo kwa mujibu wa kanuni ya 27, na mapendekezo haya wanayapeleka bodi ili kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho kwenye upande wa mamlaka yatatoka kwa bodi, na ikitokea mtoa huduma au mlalamikaji hajaridhishwa bado na maamuzi haya, anaweza kwenda kwenye baraza la ushindani, yani Fair Competition Tribunal. Utaratibu wa mapitio ni utaratibu tofauti na wa malalamiko. Ule wa malalamiko unasuluhishwa humu ndani na kuna kamati ambayo inajumuisha wafanyakazi wa mamlaka. Na katika utaratibu wa malalamiko, mamlaka inasimama kama hakimu. Yenyewe inasikiliza pande mbili na kutoa maamuzi. Na maamuzi haya mwisho wa siku yanatolewa na bodi, inatoka oda, na hiyo oda ikiwepo kwamba kuna pati hajaridhishwa na hiyo oda, inaweza kwenda Fair Competition Tribunal, yani baraza la ushindani.
Mtazamaji, hivi sasa ni kupeleke kwa wajumbe wanaounda jopo hili la mapitio ya maamuzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ili kuweza kuyasikia na kuyapata maoni yao.
Ninayo furaha kubwa kwa sababu nimeteuliwa kuwa mjumbe katika jopo la mapitio la LATRA. Ni nafasi nzuri adhimu ambayo kwa serikali imefanya jambo kubwa kwa sababu inawapa nafasi wananchi kuweza kuwasilisha malalamiko yao kwa mara ya pili Kwenye jopo letu ili aweze kusikilizwa tena na atolewe maamuzi mengine kabla hajaenda kwenye tume ya ushindani ambao tunaijua zaidi kama Fair Competition. Na hapo basi watasikilizwa tena kwa mara ya tatu. Lakini jopo letu ni muhimu sana kwa sasa hivi kwa sababu linaipa nafasi ya pili kwa mtoa huduma na mpokea huduma kusikilizwa kwenye malalamiko yao. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana Watanzania wameipata, na tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuona hili ni la muhimu, na nategemea tutaifanya hii kazi vizuri na kwa uweledi mkubwa sana. Ningependa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, kwanza wajue sheria hii vizuri, wajue kwamba wana nafasi nzuri ya kusikilizwa wakifuata procedure au utaratibu uliowekwa na sheria hii ya LATRA. Nasema hivyo kwa nini? Kwa Watanzania wengi wakipata matatizo, kiwepo labda mtu ameachwa na basi au mizigo yake imepotea, hatua kwanza watu wanachokiwaza ni kwenda kulalamika, labda kwenda kwa mwanasiasa kulalamika, au kwenda kwenye mahakama ya kawaida kulalamika, au kwenda kuripoti kwenye social media kulalamikia mabasi. Lakini huko kote sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi ni kuja kwenye management ya LATRA kutoa malalamiko yako kwa maandishi, na usiporidhishwa na maamuzi ya management utakuja kwenye jopo letu na sisi pia tutakusikiliza. Ili kuepusha kupoteza muda au kuona kama unaonewa, ni vizuri Watanzania mkajua kwamba sisi tupo kwa ajili yenu na msitumie sehemu nyingine yoyote kupeleka malalamiko yenu, bali kwenye jopo letu hapa au ofisi za LATRA popote unapoziona. Ningependa ifahamike kwamba mpokea huduma au mtoa huduma, hasa kwa mpokea huduma, unapoona kwamba haujatendewa sawa na sehemu ambayo umetolewa huduma, kama mathalan kwenye basi wamekucheleweshea usafiri wako, wamepoteza mzigo wako, cha kwanza, hatua ya kwanza unatakiwa uende kwenye basi hilo hilo ambao wamekupa huduma, ukaripoti tatizo lako, ukalalamike. Endapo hautoridhishwa na majibu ya ofisi iliyokupa huduma, sasa unaweza kwenda ofisi yoyote ya LATRA ambayo ipo karibu nawe, na zipo ofisi za LATRA zipo mikoa yote 26. Kwa hiyo zipo, zitafute, utazipata, peleka malalamiko yako na baadaye zitaenda mbele, zitatufikia na sisi jopo, tutawasikiliza na mpaka utafuata procedure nyingine. Lakini usipoteze muda kwenda kwenye mamlaka ambayo haihusiki, usiende polisi, usiende mahakama za kawaida, wala usiende kwa mwanasiasa, kwa sababu utakuwa unapoteza muda.
Nimechaguliwa kuwa mjumbe katika jopo la mapitio ya maamuzi ya mamlaka ya LATRA, na napenda kushukuru saa hii kushukuru mamlaka kwa kuniteua katika wadhifa huu, na matarajio makubwa sana kwamba tatumia uzoefu na weledi niliokuwa nao ili tuweze kufanya kazi inayotarajiwa kwa ajili ya manufaa ya wadau. Nina uzoefu wa kiasi fulani kikubwa. Nimefanya kazi kwa muda mrefu katika tasnia hii ya reli, na awali nilikuwa nafanya kazi TAZARA kama mhandisi mwandamizi makao makuu. Nimefanya kazi kwa muda kama miaka 33. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kuja kutumikia serikali katika udhibiti wa usafiri wa reli katika iliyokuwa sumatra. Na nimefanya kazi sumatra kwa muda wa miaka 6, na katika vipindi tofauti baada ya kustaafu mwaka 2014 nimekuwa nikipewa majukumu mbalimbali ambayo yanahusiana na utatuzi wa masuala mbalimbali ya usalama wa reli. Hivi sasa nimepewa fursa tena na mamlaka ya kujiunga na jopo la mapitio ya maamuzi mbalimbali ambayo wadau wanaotoa huduma endapo watakuwa hawataridhika na maamuzi katika kutoa huduma zao, watakuwa na fursa ya pili ambayo wataipitishia katika kamati yetu, na naahidi kwamba kwa kutumia uzoefu niliokuwa nao tutaweza kutumia sheria tulizokabidhiwa Ili kuweka madai yao katika mizania ya hali halisi ilivyo na kuweza kutoa maamuzi sahihi na kuyapitishia kwenye mamlaka kwa maamuzi ya juu zaidi.
Nimeteuliwa kuwa mjumbe wa Jopo la Mapitio ya LATRA ambayo ni ilipo kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya LATRA, na kwa mujibu wa sheria hiyo jopo hilo lina majukumu ya kufanya mapitio ya malalamiko mbalimbali ambayo yanawasilishwa na watoa huduma au watumia huduma zinazodhibitiwa na LATRA. Kwa mujibu wa sheria, mtoa huduma au mtumia huduma kama hajaridhika, kwanza ataanzia kwa mfano kama ni huduma iliyotolewa na kwa upande labda wa mabasi, ataanzia kwa muhusika, kwa maana ya mtu anayehusika na basi, na endapo hajaridhika anatakiwa kuwasilisha malalamiko LATRA. LATRA itafanyia kazi kama management, na baada ya kuwa yametoa maamuzi, kama hajaridhika yataletwa kwenye jopo la mapitio, ambalo hilo jopo la mapitio kwa mujibu wa sheria litafanyia kazi, na baada ya kufanyia kazi bodi ndio inawasilisha kwa bodi, na bodi ndio itakayoamua. Bodi ikishaamua, ina maana ni maamuzi halali ya mamlaka. Na baada ya maamuzi ya bodi, endapo mtoa huduma au mtumia huduma za LATRA hajaridhika na maamuzi yaliyotolewa, ataenda kwenye tume ya ushindani.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasisitiza zaidi katika masuala ya utawala bora, mahusiano mazuri kati ya taasisi pamoja na watoa huduma ama wapokea huduma, pamoja na masuala mazima ya maridhiano. Na tunaona katika jopo hili ambalo limeundwa mahususi kabisa kwa kupitia maamuzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, tunaona jambo hili la maridhiano, masuala ya amani yanaenda kutokea kati ya taasisi hii ya LATRA pamoja na watoa huduma na wapokea huduma, kwa sababu endapo ikitokea mtoa huduma ama mpokea huduma ameleta jambo lake, lakini ameona management ya mamlaka haijamtendea haki, basi ana haki ya kupeleka swala hilo katika jopo hili, mwisho wa siku kuweza kupata mwafaka na maridhiano yakatokea, na mwisho wa siku pande zote mbili kukawa na amani na kazi ikawa inaendelea. Mtazamaji, na kwa nukta hii kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwa tunaangazia uzinduzi wa jopo la kupitia maamuzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na tumemuona mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA CPA Haibu Suluo akizungumzia kuhusiana na jopo hili na matarajio yake kwa ujumla. Na ninaamini kama kuna mtoa huduma ama mpokea huduma ambaye aliwasilisha lalamiko lake LATRA na mamlaka ikafanyia uamuzi swala hilo, lakini mwisho wa siku hakuridhika na uamuzi uliotolewa, ninaamini kabisa kupitia jopo hili malalamiko hayo yanaenda kufanyiwa kazi na hatimaye haki itapatikana. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba unaweza ukafahamu huduma mbalimbali za mamlaka kupitia tovuti ya LATRA inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz, na kupata huduma hizo nenda kwenye sehemu imeandikwa How do I ama nifanyeje, na utaona pale orodha ya huduma mbalimbali tunazozitoa pamoja na namna ya kuzipata. Vile vile nikusihi mtazamaji uweze kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo inarindima kwenye runinga yako hapo chini. Hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema usiokuwa na bughudha. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, Mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.